Wasee wa kazi, due to the fact that mitaa imetulia, hatuna budi kurudi kitaani na kuja kuangalia nini ambacho kina trend na nini ambacho kinaendelea huku kitaa. Napenda kukaribisha kwenye kipindi chetu pendwa cha Mguu Kitaa, na hapa tupo kwa ajili ya kupata zile stories za kitaani, nini kimetokea, nini kina happen na nini ambacho kinaendelea kwa sasa. Natazamika kutokea daraja la Kimara Stop Over. Hili ni daraja la wavuka kwa miguu ambapo tupo hapa tunafungua kipindi chetu kwa siku ya leo kukiwasha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Swali letu la siku ya leo linauliza kwamba nje ya mshahara ni kitu gani kingine ambacho unakifurahia kwenye kazi yako? Nje ya zile pesa ambazo unazipata, nini kingine ambacho unakifurahia kwenye kazi yako? Tutasikia mdau mmoja mmoja, wadau mbalimbali wakiwa wanatuambia ni nini ambacho wanakifurahia kwenye kazi zao nje ya mishahara yao. Tutakuwa pamoja na mimi Francis John, the real master, the real voice himself, kuanzia mpaka mwisho. Habari yako mzee wangu?
Nzuri.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Omar Lepela.
Omari, wewe ni mkazi wa huku?
Bonyokwa.
Ah, mkazi wa Bonyokwa. Ehe, mzee wangu pole kwa kazi kwanza.
Asante.
Ya mzee, tunatamani kujua kwenye kazi yako ni nini ambacho unakifurahia tofauti na mshahara.
Kwanza ndo sasa hivi naenda huko kazini.
Ndio.
Mimi ni mlinzi.
Ndio.
Ya swala la kufurahia bwana, sijafurahia kwa sababu bado sijaongezwa mshahara wangu.
Ndio.
Hata kama serikali inataka kuongeza mshahara, lakini kwenye sekta binafsi inakuwa tunabanwa sana.
Ndio.
Hatujaongeza. Sasa hii kitu kama hicho siwezi kufurahia.
Ndio. Kwa hiyo bado kwenye mshahara kuna tatizo.
Kuna tatizo.
Ndio.
Wewe unadhani 300,000 litasaidia nini?
Kwa mwezi una familia, una wajukuu.
Mimi na wajukuu sasa hivi na kuna binti yangu wa mwisho namsomesha.
Ndio. Ndio.
Sasa 300,000 mimi itanisaidia nini?
Haisaidii kabisa.
Unaona?
Tukiachana na masuala ya kifedha, ni kitu gani kingine cha kawaida ambacho unakifurahia kwenye kazi yako? Chochote
Kitu cha kawaida kwenye kazi yangu.
ambacho unakifurahia.
Nafurahia kwa sababu napata riziki kama hivyo.
Ndio.
Unaona, nikaa hivi hivi mzee kama mimi kwa uzee wangu, kwa sababu shughuli za ulinzi naona zinanisaidia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hilo kidogo linanisaidia.
Linakufanya unafurahia maisha.
Nafurahi.
Aisee, asante sana mzee wangu.
Haya sana.
Nikutakie jioni njema na kazi njema pia.
Inshallah. Naam.
Asante sana. Mzee, habari za kazi?
Habari nzuri.
Aisee, hongera sana kwa kazi.
Asante.
Bana mzee wetu, unakwenda kwa jina gani?
Haji Amadi Kasoso.
Ndio. Unafanya biashara ya samaki?
Naam.
Ndio. Biashara ya samaki inaendaje kwa hapa mjini na wateja wako ambao ni
Samaki ilikuwa kwa sasa hivi imekuwa ya bei kubwa sana kutokana na upatikanaji wa samaki mdogo, mahitaji makubwa, sababu samaki ndio chakula bora.
Ndio. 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 Ndio.
Hapo awali ilikuwa samaki wanatakiwa na watu wachache, kwa sababu watu wengi walikuwa hawana elimu ya kula samaki, walikuwa wanakula sana nyama, lakini sasa hivi watu wengi wanakula sana samaki.
Wewe unanufaikaje na kupanda kwa bei ya samaki pamoja na kuongezeka kwa wateja?
Sinufaiki, mazingira yanakuwa magumu ya upatikanaji, kwa sababu unapata mzigo mchache kuliko makusudio kutokana na wateja wanavyotaka, takuwa uwe na mzigo mkubwa. Sasa mzigo unapatikana mdogo kwa sababu mahitaji makubwa, upatikanaji mdogo, na unasababishwa na uvuvi.
Ndio. Ndio.
Uvuvi umekuwa ni mchache kwa sababu vyombo vinavyotumika ni hafifu.
Yes.
Mtu anakwenda na kamtumbwi kangalawa, alitakiwa mtu aende baharini na meli.
Ndio. I see. Kitu gani kikubwa ambacho unakifurahia kwenye kazi yako ya samaki?
Kazi imekuwa ngumu ndugu yangu kutokana na mazingira.
Unachokifurahia hakuna?
Hakuna sababu mazingira ni magumu, upatikanaji mgumu na kuuza ni ngumu, kwa sababu kwanza hali ni ngumu, maisha ya watu ni magumu, watu hawana pesa.
Wateja kwamba kuna siku unaweza ukarudi na samaki nyumbani.
Hey, swala la kawaida kwa sababu hawaishi.
Tukiachana na masuala ya fedha lakini pia na ugumu wa upatikanaji wa samaki, biashara hii imekukutanisha na watu wa aina gani na ni marafiki wangapi umewapata kupitia kazi hii ya samaki?
Sema nifanya nijuane na watu wengi sana.
Ndio.
Nimejuana na watu wengi sana kwenye kazi hii. Na endapo kama ningekuwa tofauti nao nisingejuana nao.
Ndio. Na unanufaika kupitia watu hao unaofahamiana nao.
Kwa sababu wateja wengine wanakuja mpaka mnafahamiana, mnakuwa ndugu sasa kibiashara, kupitia biashara.
Ndio. Asante sana mzee wangu.
Salama, si wewe?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Stella. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi nimetokea mkoa wa Mara.
Ndio. Na huku unakaa wapi?
Nakaa Kimara King'ongo.
Unafanya biashara gani?
Nafanya biashara ya kuuza matunda.
Matunda. Okay, bila shaka kwenye biashara yako ya matunda unapata pesa, si ndio? Tukiachana na pesa ambazo unazipata kwenye biashara yako, nini kingine kikubwa ambacho unakifurahia kupitia biashara yako?
Binafsi nanufaika kwa sababu napata.
Hata kama sipati zaidi, lakini napata ya kula na matumizi mengine.
Ukiachana na pesa, kitu gani kingine unakifurahia kwenye biashara yako?
Nakutana na watu mbalimbali, na katika kukutana na watu mbalimbali tunabadilishana mawazo. Nakuta mtu labda anakuambia biashara ya juisi inalipa. Kwa hiyo tunabadilishana ni idea mbalimbali.
Umewahi kukutana labda na mtu yoyote ambaye kupitia biashara yako na sasa hivi ana manufaa au ana faida kwenye maisha yako?
Wapo ambao wamefanikiwa kupitia hii biashara ya kuuza matunda. Na kuna sister yangu mmoja anakuambia kwamba toka ameanza kuuza biashara ya matunda ana miaka kama 4 tayari, yani kashawekeza, amenunua kiwanja, anajenga. Kwa hiyo biashara ya matunda inalipa.
Hiyo ni biashara ya matunda pekee. Una rafiki yoyote ambaye umempata kupitia biashara hii ya matunda?
Wapo marafiki wengi tu.
Ambao ulifahamiana nao kupitia biashara?
Wapo.
Wapo wa kutosha. Okay, kwa mkuu, mambo vipi?
Poa, mambo yanaendaje?
Fresh, pole na kazi.
Asante. Mambo mengine?
Mambo yako vizuri bana. Nataka kusikia leo kutoka kwenu madereva bajaji. Kwanza kazi zinakwendaje?
Kazi zinaenda vizuri, ila njia ya kwetu kwa King'ongo ndio mbaya sana.
Mbaya, shida nini mzee?
Shida huku mabomba, mimi hata sielewi hata umeneja wa Dawasco hapa Kimara anafanya nini, kwa sababu mabomba yanavuja maji yanaharibu barabara, na barabara yenyewe hawatuchongei. Wameweka kibao sasa hivi kina zaidi hata miezi miwili. Umeona, mkienda hata hapo mtakuta kibao, lakini kazi haijaanza wala nini. Lakini barabara ya huku inaharibiwa sana na nani, na mabomba ya maji. Kama ungeweza kupata muda ukatembea hiyo njia hiyo, ukienda hapo si kwa Kioli bomba linavuja. Ukienda hapo wanaita KKT ya zamani bomba linavuja linakata barabara. Ukienda hapo kwa Ndevu kuna sehemu moja wanaita huko kwa Ndevu kuna njia inaenda shule fulani hivyo Mountain Hill, nako maji yanavuja. Kwa kila sehemu kuna sio madimbu, yani mabomba yanavuja yanakata barabara yanaharibu. Kwa hiyo mpaka bajaji zetu ukiangalia huku zimekatika katika kwa ajili ya hiyo kitu hiyo.
Kwa hiyo mnataka nini kifanyike?
Mimi nachotaka kama huyo meneja wa Dawasco ananisikiliza, wa Kimara, kama ananitizama, hebu ajaribu kupita aone hizo njia, masehemu zote zile ambazo wale vijana wake wanashindwa kufunga mabomba ya maji, wafunge mabomba ya maji ili barabara zisiharibike.
Okay.
Mpaka tunakumbuka wale wazee wa zamani walioondolewa wale. Wanasema la saba wenye uzoefu.
Wanafanya kazi kweli kweli.
Fanya kazi. Sasa wameleta vijana si form 4 hawajui hata kufunga bomba. Bomba kila ikifungwa linavuja, likifungwa linavuja, linatuharibia barabara.
Sasa mzee wangu, nina swali lingine hapa. Naamini hilo la Dawasco pamoja na meneja wa TARURA litafanyiwa kazi. Kwenye kazi yako unapata pesa bila shaka, ni kweli?
Ndio vyombo vinaharibika, si unaona bajaji imekatika hii.
Ndio.
Yaani unapata hela bajaji inakatika.
Tukiachana na pesa ambazo unazipata, nini kingine ambacho unakifurahia kwenye kazi yako ya udereva wa bajaji?
Hii kwanza imetoa ajira sana. Tunamshukuru sana huyo aliyezileta na kupitisha sheria, nafikiri Mkwele wa Bagamoyo. Kwa sababu leo hii kama hizi bajaji na pikipiki zisingekuweko, ningekuwa balaa sana.
Watu wangekuwa wengi sana nyumbani.
Wangekuwa wengi nyumbani, nafikiri ukabaji ungeendelea sana. Lakini ukiangalia hata hapa usafiri wa huku na acha huku tu, hata mtu unaweza kwenda mkoani saa 6 usiku, saa 7 usiku unapanda pikipiki inakufikisha mpaka nyumbani.
Ni changamoto gani wewe kama baba ambao unahisi unaweza kuipitia? Umeona baba wenzako wanapitia, wale ambao wanakuwa nyumbani muda wote, hawana kazi za kufanya, hawana sehemu ambao wanaweza wakajishikiza kwa siku mbili tatu, hali inakuwaje?
Changamoto ambazo watu wanaweza kufanya, kwanza watafute vitambulisho hivi vya taifa hivi, kwa sababu sasa hivi mikopo mingi. Hata mimi mwenyewe bajaji nimekopa. Lakini sasa unaweza kukuta mtu mkubwa hata kitambulisho cha taifa hana. Akiambiwa sehemu kuna mkopo anashindwa kupata kwa sababu kitambulisho kile cha taifa ni muhimu. Umeona, unatakiwa utafute uwe nacho. Kwa hiyo unaweza ukaenda hata kama unataka pikipiki unatoa 300,000, unaenda mahali unakopeshwa. Sio lazima eti mtu akununulie. Umenielewa? Kwa hiyo ukiwa na kitambulisho cha taifa kinasaidia hata mkopo unapata.
Pata mkopo na mambo yanaenda vizuri.
Na mambo yanaenda.
Hiyo imekaa vizuri sana.
Haya, hamna tabu.
Tunashukuru kwa ushirikiano wako kaka.
Hamna tabu, hamna tabu. Haya.
Vipi kaka?
Safi.
Pole na kazi bwana.
Asante.
Hongera pia.
Asante.
Yeah, brother. Bila shaka unapata pesa kupitia kazi yako.
Tofauti na pesa ni nini kingine ambacho unakifurahia kwenye kazi yako?
Tofauti na pesa, tofauti na pesa, ninachofurahia katika kazi yangu ni maisha.
Maisha yanakuwa ni mepesi kwa namna moja au nyingine. Ukikaa hapo ukitulia kwenye kazi yako unafurahia maisha. Unawaambiaje vijana ambao hawataki kufanya kazi wanakaa tu nyumbani na kulalamisha kwamba maisha ni magumu?
Mimi kikubwa nawaambia tu wajitahidi kufanya kazi kuliko kukaa, sababu ukikaa huwezi ukapata bila kufanya kazi.
Ndio. Kweli kabisa. I say asante sana.
Haya, asante na.
Bila shaka kwenye kazi yako unapata mshahara. Tukiachana na mshahara kwenye kazi yako, kitu gani kikubwa unafurahia au unajivunia kwenye kazi yako?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, kazi yangu napata mshahara, ambayo mshahara unaweza kunitengeneza mazingira yangu na maisha yangu na familia yangu. Naendesha familia yangu vizuri na pia mipangilio mingine naendeleza vizuri. Mambo yangu yanaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tukiachana na mshahara, kitu gani kingine unakifurahia sana kwenye kazi yako?
Tukiachana na mshahara, kingine ni nachokifurahia katika mshahara, kikubwa kwamba najiweka katika mazingira yangu mazuri ili niweze kufanya maendeleo yangu mazuri zaidi na mimi niweze kutengeneza mazingira yangu. Labda sijajua kama na kitu gani ambacho wewe unakifikiria hilo, labda sijaelewa hili swali labda.
Yeah, yani kuna mambo mengi, kuna ile fani mtu anafurahia tu anavotoka asubuhi anaenda kazini, hiyo ni furaha ambayo tunasema ni nje ya mshahara. Lakini kuna yule ambaye anafurahia kwamba akiwa kazini anakutana na washikaji, anakutana na kina nani, anafurahia maisha, kukutana na kubadilishana story na watu mbalimbali. Kwa hiyo ndo swali langu lina base hapo kwamba tofauti na mshahara unafurahia nini kwenye kazi yako?
Mimi nafurahia kwamba nikija kazini kama hivi tunapiga kazi kwa furaha, tunafanya kazi kwa furaha na nakutana na wadau wangu na marafiki zangu, tunabadilishana mawazo hapa na pale. Unajua hizi kazi kwamba kuna kazi zinakuwa za mikataba, ikiisha mikataba tunabadilishana makontrakta, namba za simu bana, kesho na kesho kutwa tena tunakutana maeneo mengine, maisha mengine yanaendelea na tunazidi kufanya mawasiliano zaidi.
Vijana ambao hawapendi kazi wanakaa tu nyumbani na kulalamika, unawaambiaje?
Kwa vijana kiukweli, wao ambao hawapendi kazi, sijajua kama tunaweka katika mazingira, maana fursa za kazi bado zipo na upambanaji wako wa akili yako na maisha yako. Hawezekani kwamba ati labda viongozi au serikali, si rais unamlalamikia kwamba bana sijajua bana hela pesa hakuna, mara hii huko nyumbani pesa unaipataje? Pambana mwanaume, pambana kijana, au uwe wa kike uwe wa kiume, ili maisha mengine yaendelee. Pambana kutafuta maisha, sio unakaa kijiweni, unakaa nyumbani, unashinda kwenye makahawa, kwenye migahawa, kwenye madrafti kwamba ile ikufuate miguuni. Hapana, hainogi. Pambana na maisha ili ujue kwamba changamoto ya maisha, maisha yako yaendelee. Unataka kununua gari kubwa, unataka kujenga, kwa maisha gani unakaa kijiweni? Pambana na kazi ili upambane, upate pesa, ukusudie yale ambayo uliokusudia kuyafanya.
Niaje mzee?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ima.
Wewe ni mfanyabiashara? Biashara yako hii hapa.
Mfanya biashara hii hapa ya.
Ehe, kwenye biashara yako unafurahia nini sana kaka?
Nafurahi kipato ambacho nachokiingiza na pia kinanipa manufaa.
Ndio.
Ya.
Tukiachana na pesa ambazo unaziingiza, kitu gani kingine ambacho unakifurahia?
Nafurahi kuwa na afya njema tu. Ya, nafurahi kuwa Tanzania. Ya.
Na kitu kingine ambacho unakifurahia kupitia biashara yako isipokuwa pesa?
Ni amani ambayo naipata kwenye biashara yangu.
Ndio.
Ya.
Ni amani, ni ya kutosha.
Amani ipo ya kutosha sana. Ya.
Changamoto zozote labda kwa hapa sokoni au kwenye biashara yako?
Kweli changamoto kwa sisi hapo na Kimara kweli sijaziona zaidi tu ya usafi na kuzingatia maeneo ya wafanyabiashara ya hivyo tu.
Vipi kuhusiana na masuala ya kodi?
Ukweli kwa sisi wa machinga kwa swala la kodi hilo sisi bado hajatufikia, ila kwa upande wa ushuru kama mazingira ambayo tunafanyia kazi tunazingatia vizuri tu. Ya.
Unyama kaka.
Kwa hapo haina noma.
Ya, mambo vipi kaka?
Mambo poa.
Wanakuita nani hapa?
Kwa jina naitwa Meriki Filimon Mnazi.
Ndio. Hivi nyie tunaita madereva bodaboda au maafisa usafirishaji?
Ndiyo.
Maafisa usafirishaji.
Ndiyo.
Okay. Brother, tuna swali moja hapa. Tofauti na pesa ambazo unazipata kupitia kazi yako, ni nini kingine ambacho unakifurahia tofauti na pesa?
Sawa, kingine tofauti na pesa, nafurahia kuwa na pikipiki yangu binafsi.
Ndio.
Hilo ni furaha kwangu kabisa.
Hata ukiamua uamke saa 4 hakuna atakaye kuuliza.
Kama nikiamua kuamka saa 4, saa 6 mchana, haina shida.
Ndio. Ukiamua leo usiende kazini.
Nikiamua leo siende kazini kutokana na uchovu nilionao, naamua kutulia kabisa, nikatulia.
Ndio. Ndio.
Ndiyo, ndo hivyo.
Hakuna wa kukuuliza. Ya, hatimaye kitaa kimesikika na kuanzia mwanzo tulikuwa tunakiwasha na kupeperusha bendera ya kitaa. Leo tumemaliza, tulikuwa Kimara Stopover, tumeongea na wadau mbalimbali, lakini pia ikiwemo wafanyabiashara. Swali letu kuu la siku ya leo lilikuwa linauliza kuhusiana na furaha gani ambayo unaifurahia kwenye kazi yako, tukiachana na swala zima la pesa au swala zima la mshahara. Tumesikia kwa wadau wengi sana. Utatuambia ni nani amekufurahisha, nani amevunja rekodi na ni nani majibu yake yamekukosha kwa namna moja au nyingine. Hii ni Mguu Kitaa kupitia MBUGHI TV na ulikuwa na mimi presenter wako Francis Nkai, the real master, the real voice himself. Tunakiwasha mpaka kieleweke. Nyuma ya kamera alikuwa ni director Toby himself ambaye alikuwa anakuletea quality zenye hali ya juu. This is how we do the best. See you next time.